Hawa wasanii wa Duanzi wamekusanyika pale nyumbani kwa mduanzi mwenzao Wema Sepetu na kuomboleza kifo cha mbwa wake anaitwa Manunu. Sasa wasanii wenu hawa wameweka daftari la wageni kabisa pale na rambirambi, wanalia na kugaragaza. Unajua wakati wanafanya hayo mtaani kuna msiba mkubwa sana wa kijana wa miaka 24 tu, James Roberts Temba, ambaye alitekwa akapatikana ametupwa mto Msimbazi pale, mwili wake umekatwa kichwa, kichwa hakipo. Kwa hiyo wazazi na ndugu na jamaa na familia wamezika kiwiliwili, hawajaona kichwa. Kwa hiyo kwenye kuaga wajibidi wasifunue hata jeneza kwa sababu hakuna cha kuaga. Ni jambo la kusikitisha sana. Jambo la ajabu sana. Waliomuua wamemuua kikatili sana bwana mdogo. Sijui kawakosea nini, sijui kafanya jambo gani, sijui, lakini hakustahili kuuawa vile. Sasa katikati ya mlundikano wa jambo kama hilo, kila mtu mwenye akili timamu, mwenye ubongo unaofanya kazi alisikitika na mauaji hayo ya kutisha ya ajabu kabisa. Sasa wasanii wenu hawaoneshi kusikitika. Wao wako busy na msiba wa mbwa. Mbwa wa Wema Sepetu eti anaitwa Manunu. Hilo ni tatizo la afya ya akili. Nafikiri Muhimbili na madaktari bingwa kabisa wakae chini waanze kutafuta tiba kwa wao wasanii. Either they are so desperate au hawajui wanachokifanya. Ni wajinga, ni wapumbavu. Tatizo la afya ya akili, wachunguzwe, watengenezewe tiba, watibiwe. Hawako timamu. Unajua kitendo cha kuweka daftari la rambi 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 rambi, daftari la rambi kwenye kifo cha mbwa, huku kifo cha kijana aliyepoteza maisha yake kikatili kikipita bila sauti ya pamoja kutoka kwa wasanii, kinaonekana ni kitendo cha kama cha dharau na uhai wa binadamu. Hawajali tena utu. Mbwa anaweza kufa, ndio ni mnyama wako unampenda, mziki kawaida tu, bila show off, bila rambi rambi, bila kelele, bila kumtolea pesa na nini, mziki kawaida, mnamfikia unavyompenda, ni kawaida, ni mnyama umeishi naye. Lakini sio mnachokifanya hicho wasanii. Nyie ni watu ambao mnatakiwa muoneshe, muisaidie jamii, muoneshe sympathy na jamii. Sasa unajua James Robert dogo aliyechinjwa ni mtoto wa msanii mwenzao Mheshimiwa Temba, yule msanii mwanamuziki mkongwe wa kundi la TMK Wanaume Family. Sasa msiba wa msanii kama msiba wa mtoto kama huyo, unatakiwa muende muoneshe upendo kwa msanii mwenzenu. Hamjafanya, hamjaenda. Nyie katikati ya msiba mzito kama huo mnakusanyana, mnakula, mnatoa rambirambi, mnamwaga fedha, mnasaini madaftari pale ya mbwa. Mbwa. Mbwa ni mbwa tu, hata ukimpa jina la lolote, umpe jina zuri, umpe jina la nani, ni mbwa tu, hana habadiliki, habadiliki, ni mbwa tu. Unajua? Sasa hawa sio tabia, ni tabia katikati ya msiba huo, katika mambo kama haya. Juzi kulikuwa na msiba wa Spark, msanii mwenzao mkongwe, hawajaenda. Juma Nature kafiwa na baba yake, hawakufika hata kwenda msibani hapo Temeke. Wao wamekwenda kujiliza kwa Wema, sijui wamepewa posho na ni I don't know. Unajua, lakini ni kawaida yao. Miezi 6 iliyopita hapo Oktoba 29, 2025, Watanzania wengi wameuawa kwa risasi. Wamepigwa risasi, video zipo mtandaoni, wenyewe kwa mtandaoni wanaona, wameona clips, wameona nini, lakini hawajawahi kutoa hata pole wala salamu za rambirambi au kuonesha huruma na hao Watanzania ambao ni mashabiki wao. Waliungana na serikali kusherehekea ushindi wa kishindo wa asilimia 98 huko gizani. Sasa wasanii wote karibu wote duniani wao wanatumia katika zama hizi za kidijitali wanaishi kupitia attentions hizi, kufuatiliwa, likes, kupitia likes, views, comments kwenye posti zao. Wanategemea nguvu yao ni kwenye ushawishi, influence, kupitia idadi ya wafuasi, followers, inayowapa madili na matangazo mengi sana. Sasa kwa kuwa kuna pengo kubwa sana la kati ya maumivu ya jamii na kile ambacho wao wasanii wanachagua kukienzi. Hapa sasa mimi nataka nishauri jambo. Nataka kusisitiza kuhusu kitu kinaitwa the power of audience. Nguvu yenu nyinyi hadhira. Wasanii hawa waduanzi wamejisahau sana. Waadhibuni, waonyesheni nguvu yenu. Hivi kwa nini, ni kwa namna gani watu wa aina hii mnaanza kuwafollow, mnaanza kuengage nao, mnajichekesha nao mitandaoni? Wow, why? Mnacheka nao kila siku, mnachekesha nini? Mnachekacheka nini? Wanawapa nini? Hamwezi kuacha kujichekesha nao hata kwa kipindi cha mwaka moja, siku 365, 365, mkate off mawasiliano nao. Hamwezi, hamwezi kweli ndugu zangu. Mwaka mmoja tu tuwaoneshe kwamba tuna mwenyewe mashabiki, nyinyi mashabiki mna nguvu. Kazi zao mitandaoni zinawategemea ninyi. Sasa mkiacha kuwafuatilia huko YouTube, Snapchat, Instagram, TikTok, wapi wapi, watajirekebisha. I swear watajirekebisha. Njia pekee ni kuwaonyesha kwamba Kwamba ni kuwaonyesha kwamba na kuwafanya waheshimu jamii na kuwanyima hizo views na likes na follows ambao ndio chanzo cha mapato yao huko mitandaoni, kwa sababu wao wanaishi mitandaoni sasa hivi, biashara, madili na nini na nini na nini wanapata huko mitandaoni. Sasa wasanii hawa waduanzi wamepoteza mwelekeo na hadhi yao katika jamii, na suluhisho liko mikononi mwa hadhira ambao ni mashabiki wao wanaowafuatilia, kuwakataa hadharani, kataini hadharani. Ili sasa ni lengo nini? Lengo ni wajifunze utu na thamani ya maisha ya binadamu kuliko wanyama. Unajua mashabiki ndio wanawapa jeuri. Ikiwa jamii itaamua sasa jamii sasa vile ambao ndio mashabiki wao itaamua sasa kuwanyima views na follows na nini, wasanii hao wasiojali utu wa watu, maumivu ya watu, uchumi wao utatikisika, lazima utatikisika, na watatafuta namna ya kurudisha heshima. Watarudi kwenu na kukaa na jamii. Wasiwaone kama nyinyi ni watu wanaowatumia tu, msichekecheke nao, msijichekeshe kwao. Hawa wasanii ni watu wanatakiwa kukataliwa hadharani, period. Hii ni ushauri wangu tu nimewapa. Mimi sio shabiki wao wasanii wa Bongo Movie na nini na nini, sio mshabiki wao wasanii wa Bongo Movie ambao wamekwenda kulia kwenye msiba wa Manunu. No, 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 I'm not among them. No, no, no. Nawapa ushauri nyie. Kama mtauchukua uchukue, mkiutaka mpotezee, it's all good. Ni ushauri wangu nimewapa.